Kwa jina naitwa Hamisi Masoud au wengine wameweza kuniita kwa jina la Mloka. Nadhani naweza kusema kwamba Hamisi Masoud ni upi na Mloka ni upi. Neno Mloka ni jina la asili ambalo mara nyingi sana likitumika kwa kabila aina ya Waluguru. Kwa hiyo Mloka ni jina la ukoo, lakini jina langu halisi ni Hamisi Masoud. Mimi kama mimi ni kijana wa Kitanzania ambaye nimejaribu kuwa ni mjasiriamali, nimekuwa mjasiriamali kwa kipindi kirefu. Ni miongoni mwa vijana ambao nimezaliwa katika familia ya kimaskini, nikimaanisha kwamba mama yangu alikuwa ni fukara sana, ambaye anaitwa Stamili Saidi. Mama yangu kiukweli amefanya harakati mbalimbali ili kijana wake niweze kwenda shule, na kipindi hicho wakati nasoma nikiwepo shule ya sekondari Matombo, shule ya mission. Nakumbuka kipindi nikitoka likizo, kipindi naenda kwa mama yangu, alikuwa anajaribu kuuza mpaka nguo anayovaa, kanga, alikuwa analima miraba, kibarua, ili mwanae nikapate kwenda shule ili niweze kuwa mkombozi wa jamii na kuweza waweze kunufaika. Yani ni kama ni kitu niseme jamii au watu ambao wako chini yangu pia vile niweze kuwanyanyua. Na kiukweli niliumia sana kwa sababu shughuli zilizokuwa akizifanya mama zilikuwa ni shughuli ambazo ni ngumu sana. Alikuwa akilima miraba kwa hela ndogo sana. Kwa hiyo na mimi iko kitu kilinifanya niwe na bidii, na pia kilinifanya wakati nikiwa shuleni na mimi nianze kuingia katika shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Ilitokea kipindi niko shuleni Matombo, nilikuwa nikienda milimani kipindi cha weekend, Jumamosi na Jumapili. Nilikuwa nikienda kununua ndizi shambani huko, ile hela ambayo napewa na mzazi kuja shuleni kwa sababu ya chakula, nilikuwa naitumia kununua mkungu wa ndizi au ndizi na pepea, naleta sokoni, basi nauza pale Tenga, kwa napata hela kidogo kuendeleza na maisha, nanunua unga, nasaga kama dona. Kwa hiyo nimesoma kwa mazingira hayo, licha ya kwamba baadaye walijitokea watu kwa sababu watakuja kunisomesha, wakiwemo hawa wa Katoliki, Roman Catholic. Kipindi kile nakumbuka mimi nasoma kule kwa kuna padri mmoja anaitwa Padri Luko ambaye alinipenda sana na alisema kuna vitu mbalimbali vilikuwa mimi vikimvutia yeye, na aliona kama nina kipaji fulani hivi. Kwa hiyo nimekulia kidogo ni mazingira ya shida sana. Story yangu ni ndefu mno sababu nimefanya shughuli nyingi mno. Nimeuza ndizi mimi, nimening'inia kwenye mafuso kutoka Matombo na kuja sokoni Ilala, na kuja Buguruni. Kwa hiyo nilikuwa kama nikichaa, nilivaa nguo ambazo zilikuwa shuleni, yani kama nilikuwa nikionekana kama mchafu. Ni kwa sababu tu ya ile hali ya ukata ulikuwa umetukisiri au umenikumba katika swala zima la familia. Kwa hiyo nimepitia maisha mengi ya tabu. Wazazi wangu wamepitia maisha ya shida. Nimesoma kwa misaada, wajomba zangu walinipigania. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nilipofikia hapa, na ni baada ya kumaliza tu pia elimu zangu nilipokuja hapa Kigogo, kwa sababu unajua unapomaliza shuleni unapokuja kwa wazazi bwana, unakuwa ni sehemu ya familia, huna mbele wala nyuma. Nikaja kukumbana na swala zima la ajira. Kwa hiyo ajira ikawa ni kidogo ni shida, kila sehemu fulani unaambiwa mara uzoefu. Sasa muda mwingine unakuta umetoka shuleni juzi tu, sasa utakuwa una uzoefu gani? Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo ikajikuta nikajaribu kufanya kitu kingine cha ubunifu, nikajaribu kuunda kikundi kilikuwa kinaitwa Vijana Group Kigogo, kikundi ambacho kilikuwa kinashughulika na masuala ya uzoaji takataka, swala zima la mazingira. Kwa baada ya kuunda kwa kikundi, nilijaribu kuzishawishi serikali za mitaa kwamba nikiwa mimi ni sehemu ya vijana na vijana wenzangu ambao tulikuwa tumeungana mkono, kwamba tukaambia serikali za mtaa, sasa jamani, tunaombeni tenda angalau tuwe tunaondoa uchafu uliopo majumbani. Lakini kulingana na umri wetu na jinsi tulivyo, serikali za tulipingwa. Wengine walikuwa wanatuita matapeli, wengine wanaambia tukiwapa hiki kitu wataforge tu hela za jamii, hawana ofisi. Kwa hiyo tulipewa majina mengi kiasi kwamba Kigogo hii nilipewa majina mengi. Kwa hiyo nilionekana kama mbabaishaji, siwezi kufanya jambo lolote lile ambalo linaweza likaleta mazingira au kuibadilisha jamii kiujumla. Lakini sikuweza kukata tamaa. Nikafikia hatua baada ya kushindwa Kigogo Kati, nikaenda serikali ya mtaa ilikuwa inaitwa Kigogo Mbuyuni, nijaribu kuongea na afisa mtendaji alikuwa anaitwa Peter.
Lakini nao kulingana na uongozi wa pale, wa mwenyekiti na wajumbe, walikataa katukatu kwenye vikao vyao vya ndani huko, wakakataa. Lakini afisa mtendaji kidogo alikuwa ni mtu, ni kijana kama mimi, na alikuwa anapenda kuona ndoto za vijana tunafanikiwa au tunapiga hatua au tunajitafutia riziki, na alikuwa mara nyingi sana alikuwa akijaribu kunishawishi kwamba tusiendelee, yani kwamba nisitoke nje ya misingi, kuendelea kukaa katika makundi ya vijana ya kihunihuni. Kwa hiyo akanihakikishia kwamba mimi kama mimi nitajaribu kupigana, tuona kama kuna jambo moja au mbili tupate tenda yote, ili angalau nyinyi kama vijana kupitia kwa kundi ambalo mmeanzisha muweze kupata sehemu ya kama kujiajiri. Kwa lakini serikali ya mtaa kama nilivyosema ilikataa, na ilifikia hatua wao ndani waligombana, na ikafikia hatua yule bwana baadaye nikasikia amehamishwa akaelekea Masaki. Kwa baada hapo mimi sikukata tamaa, kwa sababu Kigogo kama Kigogo ina serikali ya mitaa tatu. Kwa baada ya kushindwa Kigogo Kati, kupigwa vita, kashindwa Kigogo Mbuyuni, nikapigwa vita, nikaenda Kigogo Mkwajuni, ambapo kulikuwa mwanadada mmoja alikuwa anaitwa Viki Mwakasonda ambaye alikuwa ni afisa mtendaji pale. Nikajaribu kumueleza kwamba tunaona Kigogo kidogo ina shida ya changamoto ya takataka zimekisiri kwa jamii. Kwa hiyo tunaombeni mtupe hii tenda, angalau hata kama kila kaya italipia shilingi 500 500, sisi tutakodi mikokoteni, kama kuna magari tutakuwa tunakodi, tuwe tunazoa takataka na kuangalia utaratibu mzuri wa namna gani tutafikisha dampo. Mtendaji kidogo aliweza kunielewa ile Viki Mwakasonda, lakini pia alikumbana na hiyo hadha ya serikali ya mtaa, yani kwamba tukisema wenye viti pamoja na wajumbe wake kidogo kwa kuna msuguano, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, yule dada alisimama imara na aliweza kunipigania, na mpaka ikafikia hatua akaita mkutano wa hadhara kwenda kuzungumza na wananchi, na nijaribu kuwazungumza na wananchi kwamba mimi ni kijana, najaribu kuzungumza maisha ambayo tunayokabiliwa kama sisi vijana, na nikajaribu kuwaomba ndugu zangu wananchi, nikiwa kama ni sehemu ya mtoto wao, kwamba watupe ile tenda ya uzoaji takataka ili na sisi tujaribu kuangalia shughuli mbalimbali za kiuchumi, tutajikimu vipi na kupambana na changamoto nzima ya masuala ya ajira. Ni tulipata ile tenda, lakini na tenda yenyewe tu kwamba ilikuwa ni level ya mtaa. Sasa ikatokea msuguano kwa sababu mimi nilikuwa nikitaka ile tenda ije pia ODC ijadiliwe, ikiwezekana ule mkataba tujaribu kuingia na mkurugenzi wa halmashauri ya Kinondoni kwa niaba ya wananchi. Lakini wakati tunaanza kuzoa yalizuka maneno mengi kama unavyojua masuala ya kijamii. Kuna wale wengine walikuwa wanapita kwa sababu ya kukwamisha, walikuwa wapendi, walikuwa wanataka labda kampuni fulani ndio zipate hiyo tenda. Na kuna baadhi ya kampuni zikafanikiwa kufanya fitina, tukajaribu kuondoka katika ile nafasi. Lakini kwa sababu nilikuwa na uzoefu kidogo, nilikuwa nimeshazoea mazingira ya shida, kukabiliana na changamoto, nikajaribu kukaa na kufikiri sasa tufanye kitu gani. Na ndipo tukaja na wazo kuona kwamba jamii vile vile haielewi masuala ya kisheria. Kwa hiyo nikaona sasa labda nijaribu kukaa na vijana wenzangu ambao tuna taaluma mbalimbali zikiwemo taaluma za sheria, kwamba wanaonaje au tunaonaje ni kwa nini tusianzishe taasisi itakayoshughulika na masuala mazima ya utoaji wa huduma ya misaada ya kisheria. Lakini kabla sijafanya hicho kitu, nilijaribu kuangalia, je, ni jamii kweli haijui masuala ya kisheria? Nilijaribu kufanya tafiti mbalimbali. Nilijaribu kuzunguka kwenye vituo vya polisi mbalimbali, nilikuwa nimekaa nje, nilikuwa nikiona mama zangu, baba zangu wakiwa wanahangaika na utaratibu wa dhamana. Mtu mwingine anakuambia kwamba na ndugu yangu yuko mahabusu ana siku ya 7, mwingine anakuambia ana wiki 2, mwingine ana mwezi mmoja. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto mbalimbali. Mwingine anakuambia nikienda pale polisi naambiwa kaa nje. Kwa hiyo nikagundua kwamba jamii inauoga katika kutetea haki zao na hawajui utaratibu gani wa uende. Kwa muda mwingine mtu akijibiwa basi RO na polisi pale au na mpelelezi amemjibu kitu hicho ameshindwa kuelewana lugha, anashindwa kwenda ngazi ya juu labda kwa mkuu wa kituo OCS, au anashindwa kwenda kwa OCCID, au anashindwa kwenda kwa OCD, au anashindwa kwenda kwa RCO, na mpaka kufika kwa ZDCO, mpaka kwa IGP au DCI. Kwa hiyo wakati mwingine haelewi kwa kitu kwamba najua nikienda huku nitakumbana na hadha, akiona zile mavazi, zile sare. Kwa hiyo jamii ikawa inaoga wa namna hiyo. Sikuishia hapo. Baada ya kugundua hilo kwamba kuna changamoto katika vituo vyetu vya polisi, Wananchi wakiteseka na haki zao za dhamana juu ya ndugu zao ambao wanatumiwa. Jamii ilikuwa haielewi kosa hili lina dhamana, kosa hili halina dhamana, amri lobali ipoje. Kwa hiyo nikaona kwamba jamii haielewi hayo mazingira. Kwa hiyo pamoja na hayo nikajaribu kwenda katika hizi mahakama za mwanzo, pia nikajaribu kuangalia, je, utaratibu wa mashauri ya mahakama ya mwanzo yapoje, wananchi wanauelewa gani? Kwa hiyo nilikumbana na changamoto nyingi sana vile vile, kwamba mwingine anaenda mahakama ya mwanzo hajui kwamba labda swala la kwenda kutafuta labda mtu anataka kwenda kufanya kiapo, aelewi kwamba utaratibu wa kiapo labda kama endapo atafanya malipo anatakiwa apewe risiti au anatakiwa nini. Kwa jamii ikawa haielewi. Mwingine anakuambia, au mwingine anasema nime shilingi 5,000, mwingine anasema bwana mimi nimeomba 10,000. Kwa hiyo kuna utaratibu mbalimbali jinsi jamii inavyo wakitaka kwenda kuomba swala la haki ya dhamana. Kwa hiyo nikakumbuka pia kuna changamoto mbalimbali. Nilifanya tafiti hiyo Magomeni na mwisho wa siku nikajaribu kwenda Kawe, mahakama ya mwanzo Kawe, kule kwa mheshimiwa mmoja alikuwa ni Mheshimiwa Antonia, nakumbuka kitu kama hicho. Nilifika pale nilikaa nje, nikajaribu kuangalia utaratibu wa mashauri yao yanavyoendeshwa na jamii inapokeaje, jamii inaelewa kiasi gani. Lakini nilipokuwa pale mahakama ya mwanzo Kawe, nakumbuka kuna mwanadada mmoja kwa jina simkumbuki. Yeye alikuwa na swala la kiapo, kilikuwa swala la cheti, kitu kama hicho. Sasa kidogo utaratibu aliokumbana nao pale kwamba alifanya malipo lakini baadaye akaja kusema hapo mimi sikupewa risiti na nini. Sasa kwa kulingana kama alikuwa analalamika au kama kuna vitu fulani ambavyo si vyema. Kwa hiyo nikajaribu nikamwambia, hebu dadangu, hebu twende tujaribu kuuliza kwani utaratibu upoje na nini. Sasa baada ya kujaribu kuingilia, nakumbuka kidogo ilileta hisia tata. Kidogo nadhani baadaye nimeshamaliza pale nikatoka nje, baadaye nashangaa naitwa na askari. Baada ya kutana na askari nashangaa ambaye anaitwa kwa chumba cha mheshimiwa, kuna nini? Shangaa baadaye tena nakuja mashauri, shangaa baadaye nikaja kuambia kwamba kujifanya afisa wa mahakama. Kwa kuna vitu ambavyo kiukweli sikuvielewa. Ile nashangaa na pale pale mahakamani kwa kuna watu ambao niseme ni waga askari. Shangaa muda ule ule baadaye naambiwa andika maelezo, shangaa baadaye tena napelekwa chumba cha hakimu. Nasomewa mashtaka. Muda huo naambiwa mara dhamana swala la mashahidi, ilikuwa nakumbuka nilisomea mashtaka kama mchana. Kwa safari ile ilinilazimu mpaka kwenda mahabusu ya Segerea. Na ilikuwa ni siku za sikukuu. Sasa kile kitu kidogo kile ni nafsi iliniuma, sababu nikashindwa kuelewa sasa hapa kosa langu kubwa lilikuwa ni lipi? Yaani labda kwa sababu tu ya kutaka kujua utaratibu fulani. Kwa nafsi iliniuma sana. Kwa nikajaribu kwenda mahabusu ya Segerea, kakakaa kule, kulikuwa kuna uzuri kwamba kulikuwa kule sehemu Segerea, nijaribu kuwataarifu baadhi ya ndugu zangu wengine ambao walikuwa wakifanya kazi katika hiyo idara ya jeshi la polisi, wengine walikuwa ni askari magereza. Basi wakaona hebu ngoja watumie utaratibu nini kifanyike kuangalia haki ya dhamana inakuwaje. Wakati nikiwa niko mahabusu ya Segerea, nilijaribu kusikia vilio vya vijana wenzangu wengi. Wengine walikuwa wakisema kwamba ukimuuliza kesi yake ni nini, anakuambia ni swala la uzururaji na uzembe. Mwingine anakuambia nilikamatwa wakati nikifanya biashara ya ujasiriamali, nikiwa labda Karume sokoni. Mwingine anakuambia nilikuwa nimerudi tu nikakamatwa nikapelekwa mahakamani. Kwa hiyo mwingine anakuambia bwana, mimi kesi yangu hii sielewi na mwaka kadhaa nipo tu nimekaa tu mahabusu. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali ambavyo niliviona mule ambavyo nafsi yangu ilizidi kuniuma sana. Kwa hiyo baada ya hapo baadaye ikaandikwa remove order, nikaja mahakamani, nikaachiwa huru. Baadaye nashangaa tu, baadaye nikawa kesi imefutwa, yani sikuelewa ilifutwa katika utaratibu gani na nini, basi tu hauna makosa na nini. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa ndipo baada nikaona sasa kwamba swala wananchi wengi au sisi vijana wengi tuna changamoto nyingi sana. Moja, hatuna uelewa wa elimu ya sheria. Ni uoga katika kutetea na kusimamia haki zetu. Vijana wengi sana ambao tu pia tupo katika hizi ajira kama vibarua mbalimbali na tunafanya kazi kwa muda mrefu, watu hawana hata mkataba wa maandishi. Baadaye migogoro inakuwa mingi sana. Mtu anashindwa jinsi gani aweze kutetea haki zake, anakuta kwamba mwingine siku zimeshapita kwenda kufungua shauri lake CMA, anashindwa anzie wapi, analalamika nilifanya kampuni fulani bwana, Ilikuwa ni hivi. Kwa hiyo unakuta zile hadha na zile shida zinakuwa haziishi. Na nasemea hayo kipindi cha nyuma ilikuwa ni wakati wa utawala wa Mheshimiwa wa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa baadaye nikajaribu kukaa na vijana wenzangu mbalimbali ambao wote tulikuwa tuna level fulani za elimu ambao tunakuwa kidogo tunauelewa juu ya masuala mbalimbali. Bwana, hiki kitu kipoje? Wengine walikuwa wanasema bwana, hizi harakati unajua ukizifanya muda mwingine mfumo inaweza ikawa tabu na nini. Kwa hiyo nikagundua bwana, hata sisi katika vijana ambao kidogo tunasema kwamba tuna elimu fulani au tuna vitu fulani, bado tunakuwa pia tuna ule uoga wa aina fulani kwamba watu wakiamini kwamba baba mfumo unaweza kuwa mfumo si mfumo rafiki sana. Sasa nikajaribu kukaa na kutafakari, nikasema sasa hizi harakati au jamii itafahamu nini? Sisi vijana tutajikomboaje? Tutaelewa nini? Nikajaribu kukaa kutafakari, nikasema ili sasa tufanye hizi kazi zisipate kuleta kelele, tukaona ni tuna wajibu sasa kuanzisha taasisi ambayo taasisi hii itakuwa kazi yake ni kutoa elimu juu ya masuala mbalimbali ya kisheria. Taasisi ambayo itakuwa mstari wa mbele katika kutetea masuala mazima ya haki za binadamu, haki zote za kijamii. Taasisi ambayo itawezesha wananchi, mama zetu, dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu kuelewa masuala mazima ya kisheria na kuzitambua haki zao wakiwa katika mazingira husika yanayoishi. Kwa mfano, watu wengi hawaelewi kwamba mapato na matumizi labda ni haki yao kutambua ya serikali za mitaa. Hawaelewi hizi bylaw, sheria ndogo ndogo. Kwa hiyo watu wanaishi miaka yote, hakuna mikutano, hakuna haki ya ushirikishwaji wa vijana, wanakuwa ni mdogo. Kwa hiyo sasa hapa kuna swala zima la kuanzisha taasisi. Baada ya kupata hilo wazo, ndipo nikaja na wazo sasa la kuanzisha taasisi, na ni kweli nikafanya hivyo. Nikafungua taasisi, nikasajili taasisi ambayo inaitwa Everlasting Legal Aid Foundation, ambayo inashughulika na utoaji huduma za misaada ya kisheria kwa watu ambao ninaweza nikasema ni maskini au watu wasiojiweza, pamoja na kuelimisha jamii juu ya swala mazima la kuandika usia ili kuepuka migogoro mbalimbali ambayo inatokea baada ya wahusika kufariki. Kwa hiyo hili ndio ilikuwa wazo na ndio nilisimamia wazo ambayo kwa sasa tupo kwenye taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation ambayo leo ndugu zangu waandishi, vijana wenzangu, mmekuja kufahamu ilikuwaje kijana mwenzenu mpaka nikaguswa na nikaanzisha taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Kwa hiyo taasisi hii ina wataalamu wa aina mbalimbali. Kuna wataalamu ambao ni mawakili ambao wapo hapa ambao wanakwenda mahakamani kama kuna mashauri ambayo yapo mahakamani ambayo yanahitaji msaada wa kisheria, uwakilishi wa wakili katika kwenda kutetea au kujaribu kuwezesha mtu kuweza kufikia haki zake. Na kuna wataalamu wengine wa idara mbalimbali wakiwemo watu wa idara ya mambo ya recording, watu ambao wana wataalamu wa mambo ya uchumi, mambo ya uhasibu, vitu mbalimbali. Kwa hiyo taasisi hii ikabidi ikajaribu kuwa na wataalamu wa aina mbalimbali ambao ndio wapo hapa, ambao sasa ndio tunafanya kazi mbalimbali za namna ya kuisaidia jamii, ambayo taasisi hii na mimi ndio kiongozi mkuu wa hii taasisi nikiwa na nafasi ya mkurugenzi, ambaye mimi ndio msemaji wa mwisho katika hii taasisi. Na ninashukuru Mungu kwamba mawakili nilionao hapa ni mawakili wazalendo, ni mawakili ambao hawathamini fedha, kwamba wanamuona kwamba mtu akiwa hana fedha wanamsaidia.
Kwa majina naitwa Mafuta Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.